Kwa jinsi ilivyo sasa, tunaweza tu kulaza mama zetu wajawazito na watoto. Kwa hiyo ni maombi yetu kwa serikali iendelee kututizama kama ilivyotutizama katika huu mwaka wa fedha ulioisha, tupate tena fedha ili tuweze kujenga mawodi mawili kwa ajili ya wanawake na wanaume, ili kusudi hapa pawe, wanasema kwa Kiingereza, pawe full swing. Mtu akija kama ni baba amezidiwa, ni mzee Matinya, akipata matibabu basi aweze kulazwa hapa hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, hilo kwa niaba ya wananchi wa Kinyanambo, kwa niaba ya wananchi wa Mafinga, tunaomba na sisi tunaamini mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anatupenda sana. Ukitupelekea hilo ombi tukapata walau milioni 200, tunaweza kujenga hayo mawodi mawili kwa ajili ya wanaume na kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo huduma yote kwa ukamilifu ikapatikana hapa katika kituo cha afya.
Tarehe 30 watumishi watakuwa wamekuja hapa Ifinga. Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kuajiri watumishi wa afya na walimu wa kutosha. Lengo ni kuhakikisha vituo vyetu vya afya vinapata watumishi. Hapa nimeambiwa wako 6. Nimeambiwa leo ndio mazingira yamekaa sawa. Sasa nikiondoka leo milango isifungwe. Mheshimiwa RC, simamia milango isifanye nini? Isifungwe, watu waendelee kupata huduma. Lakini kwa sababu hapa tayari nimeona mna theater. Hii theater ni sehemu muhimu sana. Lengo la kujenga hivi vituo vya afya sio kujenga tu vibakie na majengo mazuri basi. Lengo ni kuhakikisha tunapunguza vifo vya mama na nani kwenda asilimia 0. Ndio lengo. Kwa sababu kumpoteza mama na mtoto anayezaliwa ni kupoteza nguvu kazi ya msingi kwa nchi. Sasa kwa sababu dhamira ya nchi ni kwenda mbele, hatuwezi ruhusu watoto na akina mama zetu wakati wako kwenye shughuli muhimu ya kuijaza nchi yetu wapate madhira. Na sehemu za msingi ni kwanza, tuna wodi za kutosha nzuri, nimeona vitanda, hongera Mheshimiwa mbunge ambao umeleta vitanda vizuri, hiyo ndio kazi ya mbunge.
Kama alivyosema katibu mkuu, kazi yetu sisi tumekuja kuangalia miradi, tumekuja kuangalia uhai wa chama, lakini katika mradi huu ambapo mmepata kituo cha afya, nataka niwaondoe shaka, wasiwasi kabisa, wana Ifingo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mikakati mizuri sana. Mkakati wake ni kuhakikisha miaka inayokuja mbele tunalo taifa la wananchi wenye afya, lakini pia kama alivyosema katibu wetu mkuu, mama akimleta mtu duniani asipoteze maisha. Ndugu zangu, naomba tumpongeze sana mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini nawaambia hivyo? Hapa kwenye kituo chenu cha afya mnavyo vifaa ambavyo miaka iliyopita tulikuwa tunakwenda wapi? Kwenye hospitali za rufaa, au sio? Ndio ulipokuwa unaviona, leo viko hapa.